Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darasa iliyopita tulianza kutaja mambo ambayo yanamwajibisha mtu lazima aoge. Tukataja janaba na ufafanuzi wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia. Leo tuendelee jambo la pili. Jambo la pili katika mambo matano ambayo yanampelekea mtu lazima aoge, atakuwa tayari amepatwa na hali inaitwa hadath, ili akubaliwe kufanya ibada zake lazima iondoe, ni tuhurun nisa, ni ile tahara ama kutaharika wanawake. Wanawake huwa wanaingia hedhi ama wanaingia nifasi. Hii ni maarufu katika sheria, hata katika maumbile, lakini ina ukomo. Kuna wakati hedhi inakatika inaisha, wanasubiri mzunguko unaofuata, au nifasi inamalizika, wanasubiria nifasi inayofuata. Kwa hiyo wakati ule mwanamke ametaharika, ima kwa kutokwa na ute mweupe ama kwa kuona ukavu au kwa kumaliza zile siku ambazo ni za maalum. Na hapa nitatanabaisha kidogo. Mwanamke anataharika kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kwa kuona ute mweupe ambao baada ya hapo haufuatiwi na chochote, ute mweupe mno kama karatasi. Kwa hiyo akishamaliza akiona hiyo ametaharika. Na jambo la pili, anataharika kwa aljafaf, kwa kuona ukavu, sehemu zake za siri zinakuwa kavu kiasi ambacho hakuna chochote kimeendelea kutoka tena pale. Na jambo la tatu ni kwa intihaul muda, kumalizika ule muda ambao ni maalum kwa hedhi ni siku 10 kwa kauli mashuhuri na yenye kuwa na nguvu, kwamba mwanamke zikishapita siku 10 hata kama itaendelea kutoka damu, na hii ni nadra sana, na hao wachache wana hukumu zao, inshallah tutakuja kufafanua huko mbele katika darasa za mambo ya hedhi. Lakini zikishapita siku 10 mwanamke anakuwa tayari ameshataharika. Au kasa haya mambo matatu, ukavu, nini, ute mweupe, ukavu ama kumalizika siku 10 kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, ina maana mwanamke huyu ametaharika. Au kumalizika siku 40 kama ni nifasi, mfano labda zimeenda, kwa sababu zina muda wake nifasi katikati zakatika, lakini huenda zisikatike zikaendelea mpaka siku 40. Kwa siku zinazozidi baada ya 40 mwanamke huyu anakuwa ametaharika. Sasa akitaharika mwanamke anatakiwa akoge. Allah mtukufu anasema, yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhunna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kwamba wanawake wanakuuliza maswahaba na wanawake kuhusiana na wakati wa hedhi au kuhusiana na hedhi yenyewe vipi? Asema waambie hii ni udhia, hali ile si nzuri, mwanamke anampa tabu kidogo. Kwa hivyo wanawake wapeni nafasi wakati ule, wapeni raha, wapeni utulivu, watengeni, si kuwatenga labda kuwaepuka, lakini msiwape zile heka heka za kawaida, lakini msiwakaribie, maanake msije mkawa wasogelea zile sehemu ambazo ni mahidh, sehemu inapotoka hedhi, hata yatuhurna, maanake msiwaingilie mpaka wataharike. Fa idha tataharna, watakapojitaharisha, kujitaharisha maanake watakapooga. Na Muhammad sallam ameelekeza pia kwa watakapooga wanawake hawa, basi faatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni pale alipoamrisheni Allah, ile sehemu inajulikana. Kwa hiyo mnaruhusiwa sasa kuwaingilia baada ya wao kujitaharisha. Na kujitaharisha kwa mwanamke ni kukoga. Sasa mwanamke anapomaliza hedhi au nifasi anatakiwa akoge. Hii kwake ni wajibu ili aweze kuruhusiwa kuendelea na ibada na mambo mengine ambayo alikatazwa wakati wa hedhi au nifasi. Na jambo la tatu ni mautu, kifo. Kufa kunawajibika mtu kuoshwa, na hii mtu haogi lakini anaoshwa katika mambo ambayo ni wajibu akifariki, na hii katika sheria ni wajibu ala kifai au wajibu kifai au wajibu ala kifaya, kwamba hii inatosha watu baadhi wafanye kwa ajili ya kumshughulikia mwenzao wamkoshe. Kwa akitokezea mmoja wetu amefariki, na hii imetokea alipofariki mmoja mtoto Nabii Muhammad sallama alielekeza hivyo, lakini pia zimekuja dalili mbalimbali zikielekeza anapofariki mmoja wetu katika haki zake za wajibu sisi ni kumuosha. Sasa kuoshwa pia ni katika mambo ya wajibu endapo mtu atatokea imetokea mauti, na hii kama nilivyosema ni jambo la watu baadhi wafanye ili wengine waweze kusameheka, kwa maana hukumu yake ni kama mtaacha kuosha kabisa wote mtakuwa mmeingia kwenye makosa. Jambo la nne ni Islamu alkafir. Kama kuna mtu yupo katika dini nyingine akisilimu, akiingia katika Uislamu, Nabii Muhammad sallam alimwelekeza Thumama Aweze kuoga aliposilimu. Akamwambia amjaribu ingia katika dini hii, akamwambia nenda kaoge, kampa amri hiyo. Hii amri inamaanisha kwamba ni wajibu, mtu anaposilimu ni wajibu kuoga. Josho la kutoka katika dini nyingine kuja katika Uislamu lipo limethibiti, nimwambie ni Mtume amemwamrisha Thumama kufanya hivyo. Na jambo la tano na la mwisho katika mambo ambayo ni wajibu mtu akoge ni an-najasatul majhulatul mawdi', najisi ambayo haijulikani iko wapi katika mwili. Yani mtu anajikuta anapata harufu kama ananukia kinyesi au ananukia haja ndogo, lakini hajui ipo wapi ile najisi katika mwili wake. Namna ya kuiondosha najisi hiyo, wanachuoni wamesema ni kukoga mwili mzima, kwa sababu yakini ndio inayotakiwa kwamba mtu ahakikishe hana najisi. Sasa anapokuwa na shaka, shaka inaondoshwa kwa yakini, na yakini ni kuoga ili kuondosha mashaka. Unajihisi unanukia kinyesi ama hivi, lakini hujui kipo wapi, basi wajibu wako ni kuoga mwili mzima ili kuondosha kile kinyesi. Kwa hiyo ni maeneo matano ambayo mtu ni wajibu kuoga: janaba tulivyofafanua, kutaharika mwanamke kama tulivyofafanua, mauti mtu akifariki, kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini pia ikiwa mtu ana najis katika mwili wake na hajui ipo sehemu gani. Haya mambo matano yanalazimika kuwepo kuoga, na hii ndiyo kusudio letu tunaposema mtu anapooga anakusudia kuondoa hadath, ni kuondoa moja wa mambo yaliyosababishwa na haya mambo matano ambayo kwa jumla yake ndiyo atamfanya mtu awe ametoharika. Insha Allah taala, clip inayofuata tutaelezea kuoga ambako ni kwa sunna, kama tulivyosema katika maana ya kuoga, utaoga ima kwa kuondoa hadath, na hii ni wajib, halafu na kuoga ni kwa ajili ya sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.